Naam, ni Jumamosi nyingine kabisa ya tarehe 13 ambayo inatukutanisha katika kipindi chako pendwa kabisa cha Bona Sports kutokea hapa BonaTV Sports. Lady Salma Rashid Mohomba nikiwa hapa sambamba kabisa na wachambuzi mahiri kabisa Abdul Dunia sambamba kabisa na Isike Eli Kapitano. Leo
Mm.
tumepata mgeni na ni mwandamizi wa masuala haya ya kimichezo, kwa hiyo Isike leo utaniacha kidogo.
Hamna shida.
Leo nitadili na mgeni.
Ndio maana nimekaa mbali pia, unaweza kuona nime keep distance kubwa ili kabisa ile ile ya history form 2 form 3.
Long distance trade. Upitwi.
Sipitwi na jambo.
Bwana Abdul Dunia, karibu.
Shukrani.
Karibu katika studio hizi za Bona kwa mara nyingine.
Ndio.
Labda uongee kidogo na watazamaji wetu.
Ya, alhamdulillah, nashukuru kwa kunikaribisha, tuko pamoja.
Karibu sana.
Asante.
Mi sina la kusema, naweza kusema kwamba ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata Jumamosi nyingine. Hii ndio Jumamosi ya mwisho kuelekea kwenye kilele cha siku yenu ya wapendanao, nyinyi ambao mnapenda yetu wote.
Ndio. Ya wapenda nao. Sio ni wote. Yesu wote wapenda nao.
Basi sawa, leo masaa machache kutoka sasa tutakwenda kwenye Valentine Day tukiwa tunafukizwa na zawadi ya Simba kupata ushindi kule Kinshasa nchini Kongo.
Kwa hiyo tunafukizwa na zawadi.
Tunapata ufukizo fulani hivi.
Sawa.
Naam.
Basi machache kati ya mengi ambayo tutayatazamia mtazamaji wa Bona Sports ya Bona TV ni kama alivyosema Isike jana, tukiwa tumefukizwa na wekundu wa Msimbazi Simba kupata yale matokeo kule Kinshasa Kongo.
Naam.
Lakini pia tuko na mengi, taarifa nyingi ambazo zimeweza kutokea wiki hii yote. Kuna taarifa ya TFF na kocha Etienne Ndayiragije, lakini VPL kama tunavyojua duru ya pili bado imezidi kukata upepo. Kwa hiyo tuko na mengi ambayo tutatazamia barani Afrika lakini pia kimataifa. Nikusihi wewe mtazamaji usikose kutufuatilia, usiache pia kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. Bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tuanze moja kwa moja kwenye mashindano ya jana klabu bingwa barani Afrika, tathmini ya mchezo wa AS Vita na Simba Sports kutokea Tanzania. Tuanze kwako Abdul.
Ya, kwenye mchezo wa jana, mi jinsi ambavyo nilivyoangalia mechi mwanzo hadi mwisho, ukiniambia kwamba nikwambie man of the match wangu nitakwambia ni kocha Didier Gomes da Rosa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mechi ya jana imeamuliwa na maamuzi yake. Kwa maana gani? Ukiangalia matokeo ya Simba dhidi ya Azam 2-2, nadhani ilikuwa darasa tosha kwake kujua kwamba kikosi chake kinahitaji kuwa na watu aina gani, inahitaji kuwa na mbinu za aina gani ili kupata matokeo.
Aina gani?
Ukija kwenye mchezo wa jana 4-3-1-2 alioitumia, ukiangalia the way ambavyo alikuwa anamtumia Mugalu, unaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho alichokuwa nacho. Angalia, watu wengi walikuwa wanamuona Mugalu kama ni striker ambaye ni chaguo la pili baada ya Meddie Kagere, lakini always mimi nikiwa nakwambia kwamba Mugalu ni tactical striker, ni striker ambaye mara nyingi huwa anafanya vizuri pale ambapo anapewa maelekezo. Yani ni striker ambaye ama ni mshambuliaji ambaye anacheza vizuri kufuatia yale maelekezo ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Ukiangalia mechi dhidi ya Platinum ya hapo, unaona the way ambavyo alivyokuwa anacheza na wale mabeki. Ukija ukiangalia mechi ya jana, unaona kabisa kwamba 75% wa wachezaji wa Simba wote walikuwa wanacheza chini ya ule mstari wa katikati.
Ndio.
Mugalu peke yake ndo alikuwa anapambana na watu kule juu. Clatous Chama hakuwa katika fomu ile ambayo watu iliwazoea, lakini ukiangalia the way ambavyo mipira yote ilikuwa inakuja kwa upande wa AS Vita, mchezaji ambaye alikuwa na madhara makubwa sana kwao alikuwa ni Chris Mugalu. Kwa hiyo obviously mipango ya mwalimu Didier Gomes da Rosa mimi naipa eko kwa namna ambavyo kwanza aliweza kujua kwamba AS Vita hawapiti katika ule mnyororo wa safu ya ulinzi ya timu yake.
Ya Simba.
Kutumia double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Tadeo Lwanga ilikuwa miongoni mwa vitu ambavyo pia viliongeza chachu katika eneo la ulinzi, kwa sababu ukiangalia wao ukimwangalia Ame pamoja na Joash Onyango walikuwa wanacheza kwa kurelax. The way ambavyo Mzamiru na Tadeo Lwanga walivyokuwa wanakaba Lwanga, kazi yake kubwa sana kwenye mchezo wa jana haikuwa kufanya kitu chochote zaidi ya kukaba na kuachia mpira tu.
Tadeo.
Mzamiru akawa pia kazi yake ilikuwa kukaba, lakini at least yeye kidogo alikuwa ana hold mipira, anaenda anaachia. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana Simba wamedeserve kushinda kutokana na mipango ya mwalimu, kujua kwamba jinsi gani ambavyo anaweza akamfanya Miquissone asiwe anapanda, asiwe na madhara ya juu, lakini akawa na madhara ya chini. Kwa maana gani? Kwa maana ya kumzuia Juma Shaban kufanya zile attacking ambazo amekuwa always akiwa anazifanya. Lakini pia hata ukiangalia kwa upande wa Shomari Kapombe, at least alikuwa anapanda, lakini sio kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimzoea kwa Pombe.
Wakimzoea.
akiwa mara nyingi anakuwa katika eneo la ushambuliaji la timu pinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona ni kwamba mchezo wa jana Simba amedeserve kushinda kutokana na spirit za wachezaji na aina ya mipango ambayo mwalimu ameingia nayo.
Labda kwako Isike, mchezo wa jana dakika 90 Simba inapata alama 3 kule Kinshasa Kongo, wakiwa wanarejea nazo nyumbani, lakini umesema wanazifukiza kuelekea siku ya wapendanao kesho tarehe 14. Na goli lilipatikana kwa penalti, kwa njia ya penalti.
Kwa njia ya penalty.
Kwa nini penalti na isiwe nafasi ambazo wenyewe wameweza kuzitengeneza?
Kwanza kama alivyozungumza Abdul Dunia hapa kwamba ni kwa namna gani Simba walivyokuwa jana imara, zaidi imara sana kwenye kucheza kimbinu na kufata mpango wa mchezo.
Abdul, yeah.
Mwalimu alikuwa na game plan yake, wachezaji wakaivaa game plan na wakaenda uwanjani wakatimiza majukumu yote ya uwanjani.
Game plan ya mwalimu.
Unaweza kuona kwamba ile mechi kuna muda kabla ya penalty ilifungwa karibu dakika 60, AC Vita walikuwa hawaonekani goli watalifunga wapi.
61.
Yaani wanacheza, ukiacha kwa Jumaa ambaye yeye ndo alikuwa na purukushani nyingi sana ambazo ulikuwa unafikiri labda yeye angetengeneza nafasi, lakini maeneo mengine yote ya uwanja alikuwa yatoi nuru kwamba AC Vita goli lao litatoka sehemu fulani.
Yeah.
Na ilifika muda kwa sababu labda watafunga sasa hivi, mwisho wa mchezo wakawa hawana namna tena nyingine ya kufunga. Simba wakafanya mashambulizi machache sana. Tena inawezekana ile shambulizi yao ndio ilikuwa, ukiacha Mzamiru Yassin alikosa goli na kuna mpira mmoja uliibwa, kipa alikimbia kwenye goli ukaibwa. Kama tu Meddie Kagere utulivu ungekuwa makini pale, wangegongeana wangetengenezeana goli.
Ndio.
Lakini Louis Miquissone anapiga mpira beki, nafikiri kwa Watara yule Ivory Coast anawekea mkono, refa anafunika kirahisi tu.
Unamgusa
Muga alikuwa kama ni mtu ambaye anajua jukumu lake, alikwenda akauchukua ule mpira akaushika, akaenda pale akaweka akaweka nyavuni.
mwenyewe.
Tukumbuke Chama alikosa penalti mchezo uliopita, kwa hiyo akaona sasa hivi jukumu langu mimi ni Mkongo, najua namna gani ukifika ile eneo ufanye nini.
Ndio.
Akapiga penalti ya utulivu, Simba anakuwa goli moja, AS Vita wanatoka mchezoni. AS Vita wanacheza mchezo kama unawapalia hivi, wanafanya sabu za haraka haraka, ile ni ishara kwamba Florent Ibenge alikosa plani, akaona acha niingize watu wale benchi labda watakomboa goli.
Ndio. Wanaweza wakafanya jambo.
Lakini kitu kimoja cha msingi sana, Salma Muhomba, Abdul Dunia pamoja na mtazamaji wetu, Simba kuna eneo wamekuwa au wamevuka mpaka, eneo la quality.
Eneo gani hilo?
Tizama kikosi kilichofungwa 5 na AS Vita wa 2019 kama sikosei, Januari 19, kilikuwa kina wachezaji ambao kwa quality walikuwa hawako sawa sawa kupishana na AS Vita kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Lakini ukitazama baada ya miaka miwili, tazama kikosi cha sasa kwenye quality, ubora wa wachezaji, unagundua kuna wachezaji wengi kikosi kile wasingeingia kikosi cha kwanza cha sasa hivi.
Kilichopambana jana.
Aishi Manula ame maintain ubora wake, ametoka Chad juzi tu, golikipa bora kwenye VPL karibu miaka miwili mtawalia.
Ndio.
Lakini tukumbuke Pascal Wawa anacheza Joash Onyango.
Ndio.
Onyango ameongeza quality kwenye eneo la ulinzi kupita kiasi. Umeelewa? Lakini angalia fullback Kapombe hakuwepo kwenye mchezo wa kwanza anafungwa 5. Jana alikuwepo, alikuwa na majeraha, alicheza Nicolas Giani kama sikosei. Angalia Kapombe ambaye ametoka Chani ame maintain ubora wake sana. Shabalala ambaye tunapigwa 5 alikuwa bado hajafika kwenye level ile leo, ukomavu, experience kubwa sana. Eneo la kiungo nakumbuka mchezo ulikuwa kuna Mkude, kulikuwa kuna Mzamiru, kulikuwa kuna Chama na Kotei bila shaka. Lakini sasa umeona Chama kabaki kwenye ile eneo, lakini ameingia Tadeo Lwanga, ameingia pia, unaweza kumuona Mzamiru amerudi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Hiyo ni eneo lingine ambalo Miquissone ameingia. Miquissone na Tadeo wameongeza quality sana kwenye ile eneo la uwanja kwenye mechi ya jana. Hata kama Mkude hajaanza, unaweza usishangae mashabiki wapige kelele. Unaweza kujua kama Mkude anakaa benchi kwenye Simba hii na watu wamenyamaza, maana yake Tadeo Lwanga ana ubora, lakini pia Luis Miquissone kwenye eneo la pembeni ambalo nafikiri alianza Dilunga wakati ule, yeye amecheza kwenye ubora mkubwa.
Ana maajabu.
Eneo la ushambulizi limeendelea kubaki na uimara wake.
Ndio.
Ila eneo la ushambulizi ubora uliongezeka, kuna vita baridi ya kugombea namba. Haisemi lakini una hiyo vita. Chris Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco, sio Lukosa ameongezwa, wakati Chazi Lafi amepelekwa KMC kwa mkopo.
Ndio.
Ili eneo automatically lina upinzani wa kuchagua nani aanze. Tazama ile alikuwa lazima aanze Meddie Kagere, lazima ataanza Okwi, lazima ataanza Chama pembeni. Yaani lazima unajua yeye upate tabu, lakini sasa hivi angalia Bernard Morrison yuko benchi, Kahata yuko benchi.
Benchi.
Hawa wachezaji benchi hao ambao ni wachezaji kigeni na wenye ubora wa hali ya juu, lakini kipindi kile Bukaba yuko benchi, sijui Rashid Mohamed Rashid, sijui wachezaji kina Mo Ibrahim, wachezaji ambao kina Kichua, ambao wachezaji kwa sasa hivi kwa namna yoyote walikuwa hawawezi kuingia kwenye kikosi hichi kwenye mechi ya jana.
Salama.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ubora wa mbinu na uwezo wa kiwala mchezo wa Didier Gomes, lakini pia ubora pia wa wa kikosi cha Simba.
Sawa, labda sana ulikuwa kwa Abdul, tunaona tofauti ipi kati ya aliyekuwa mwalimu wa Simba Sven na huyu wa sasa hivi Didier? Tunaona tofauti yao iko wapi hasa katika hii michezo ambayo ameanza nayo?
Kuwajaji moja kwa moja ni kwamba bado mapema, lakini ukiangalia tu kwa mechi chache ambazo DIDIER Gomes amecheza, unaona kabisa kwamba utofauti ni kwamba mimi nimeshuhudia mchezo mmoja ambao ndo wa jana ambao DIDIER Gomes anacheza ugenini.
Yeah. Mm.
Ukiangalia ile discipline ya wachezaji wa Simba katika kukaba, ukaangalia pia discipline katika kushambulia, unaona moja kwa moja kwamba Simba wana kitu ambacho kimeongezeka.
Mm.
Angalia mchezo wa Simba dhidi ya FC Platinum, unaona kabisa kwamba safu ya ulinzi ya Simba ilifanya makosa hadi Perfect Chikwende anafunga goli.
Ndio.
Lakini ukija ukiangalia kwenye mchezo wa jana unaona kabisa kwamba hakuna kosa ambalo lilikuwa linafanyika. Wawa pamoja na Joshua Onyango pale nyuma walikuwa ni watu ambao wanaelewana kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Hata ukimwangalia Kapombe pamoja na Shabalala nyuma, Shabalala kuwa anapanda kama vile ambavyo walikuwa watu wanatarajia, kwa sababu alikuwa anacheza chini ya maelekezo ya mwalimu.
Shabalala.
Tumezoea kipindi cha Patrick Aussems, tumezoea kipindi cha Sven Vandenbroeck, Shabalala kumuona kila wakati uko juu.
Mm. Anapanda.
Lakini jana mipango ya mwalimu ilimfanya Shabalala aendelee kuwa chini tu, kwa sababu alikuwa angeweza kupanda juu, maana yake mwisho wa siku Juma alikuwa na 95% za kufanya madhara kwenye lango la Simba, kwa sababu hata ukiangalia Miquissone pamoja na Shabalala kukaa chini, lakini bado ilimfanya Juma kuwa anaingia katika ile final third ya Simba.
Jamaa hatari.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nakiona ni kwamba kwenye mchezo wa jana DIDIER Gomes ametuonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa baina yake na walimu wengine wanapokuwa katika michezo ya ugenini ambayo ilikuwa ni homa kubwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba ukiangalia, ukiachana na mchezo dhidi ya Plateau United, hakuna mchezo wa ugenini alioshinda katika hizi michezo ya knockout kwenye hizi timu kubwa, ukiachana ile
Na waliopita.
Kweli.
mechi dhidi ya Mbabane Swallows na wale Gendarmerie Tinale, hizi mechi kubwa ambazo unaona kabisa
Mm.
Za hatua kama hii.
kwamba zina ushindani, ni ngumu sana kuona kwamba Simba wanashinda ugenini.
Sawa, labda pia kwako Isike, Simba jana wameshinda, wamepata alama 3 kule Kinshasa, lakini ikiwa ndio mechi ya kwanza kwa wao, wana safari tena nyingine inaendelea mbele. Waboreshe wapi, waongeze nini hasa ili pia na hizo ambazo wanaenda kupambana nazo watusue?
Kwanza ni lazima wastiki kwenye mpango kazi wao, kwenye malengo yao.
Mm.
Unajua Simba wana malengo ya kuvuka makundi na ikiwezekana robo na nusu wala watoboe tu ikiwezekana.
Ndio. Robo.
Kwa hiyo hii ndio iwe kama vile kengele ya kanisa ama sauti ya adhana kwenye vichwa vya wachezaji na viongozi wa Simba ili wabaki kwenye mpango mkakati.
Ndio. Mhm.
Lakini pia waendelee kuboresha kwenye nafasi ambazo wanaona zina mapungufu. Kwangu mimi bado nimeona nafasi ya ulinzi imecheza kwenye nidhamu yale ya juu. Tunaona hapa hajafungwa goli. Tunakumbuka mchezo na Azam alifungwa goli 2, maana yake wamefanyia mapungufu kazi ya eneo la ulinzi.
Mm. Ndio. Umefanyia kazi madhaifu.
Hichi ni kitu kizuri, lakini pia bado Simba wana bahati, jana wamecheza kwenye uwanja ambao una mashabiki. Unaona bahati hiyo ligi yetu haikusimama.
Ndio.
Wana bahati kwamba wachezaji wetu walikuwa wanapata ile match fitness kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Mashindano ya Simba Super Cup ni mpango bora sana wa Barbara na Simba, umewasaidia sana.
Mm.
Pia mchezo wa mwisho dhidi ya Azam kutoka 2-2 uliwapa maswali wachezaji kwamba tunastahili kufanya kitu, na jana wameonyesha kwamba wamejitolea sana. Na imani Simba wachezaji wao wakijitoa kama walivyojitoa jana, nishati ya Mzamiru Yassin, Miquissone na Chama walivyokuwa wanakimbia umbali mkubwa kwa kiwango kile, mimi naamini mchezo tarehe 23 dhidi ya National Al hapa Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa ni bafu nika bafu.
Mhm. Sawa, tumalizie kwa Abduli, tuachane na haya masuala ya Simba. AS Vita nao jana ulikuwa mchezo wao wa kwanza, na wana safari ndefu katika hatua hiyo ya makundi. Wafanye nini hasa ili haya yaliyowakuta jana yasijirudie tena?
Ukizungumzia AS Vita unazungumzia ni timu ambayo iko katika daraja la pili kwenye zile plot za kupanga draw ya group stage, unaweka katika daraja la pili.
Mm.
Ukiachana na daraja ya kwanza kina TP, kina Al Ahly, chini yake unakuja kukuta timu kama AS Vita na
National Al.
AS Vita.
Mamelodi nadhani. Kwa hiyo ukiangalia the way ambavyo AS Vita wamecheza jana, unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini mimi siwezi kujiuliza maswali mengi kwa sababu nachoamini ni kwamba DIDIER Gomes akili yake ndio ilimfanya Ibenge acheze vile ambavyo yeye mwenyewe anahitaji, kwa sababu ukimwangalia Ibenge ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa anacheza mpira wa kufunguka, na hata ukiangalia 2018 2019 Simba walifungwa nyingi pale Stade des Martyrs.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba walikuwa wana react kama ambavyo AS Vita wana react, yani walikuwa wanacheza mchezo wa kupishana, hawakuwa wanacheza na nidhamu ya kuheshimu kwamba nacheza na kocha Ibenge ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye ngazi ya club pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo the way ambavyo AS Vita jana wamecheza, mimi naamini kwenye michezo ijayo watabadilika, cha kwanza.
Ijayo.
Ingawa quality of player waliokuwa nayo sasa hivi ni tofauti na ya miaka ile, lakini bado mimi naamini kwamba wana nafasi kwa sababu wana uwezo pia kupata matokeo ya ugenini.
Haya, tukiwa tumeachana na taarifa hiyo ya Simba, na wewe mtazamaji wa Bona Sports bado una nafasi ya kutuambia nini ambacho ulikiona katika mchezo wa jana AS Vita dhidi ya Simba Sports. Wiki hii kumekuwa na taarifa inayomhusisha kocha aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije kwamba ndoa yao kati ya Etienne na TFF ikiwa imeishia hapo. Tunalizungumziaje leo? Naomba nimpe sana nafasi mgeni, wewe utanisamehe kidogo.
Yes, tunaelekea Valentine Day. Sawa sawa. Sawa sawa, nakubali pisi ya Mbagala.
Kwani kavaa nyekundu jamani, na wewe mbona mchokozi?
Kwani kwani uvae nyekundu? Mpaka vae nyekundu kumbe.
Sasa si ndio ishara?
Basi sawa, aliyembea shauri lake. Chuma.
Hatari na nusu. Ehe, tumzungumzie Etienne Ndayiragije na kuvunjika kwa ndoa yake yeye na TFF. Yale matokeo ya Chani yalikuwa yanachangia kwa namna yoyote?
Ukiniuliza kwa nini Etienne Ndayiragije ameondoka katika timu ya taifa ya Tanzania, mimi nitakwambia kwamba michuano ya CHAN ndio imemsababisha, lakini sio kumsababisha kwa maana ya uhalisia, kumsababisha kwa maana ya siasa. Kwa nini?
Ndio.
Ukiangalia Tanzania miaka ya kina Jan Poulsen, kina Kim Poulsen, hitaji letu kubwa lilikuwa ni kufuzu AFCON pamoja na CHAN. Hatukuwa na hitaji la kusubiri ama kuwa na future ndefu.
Ndio.
Kim Poulsen miongoni mwa vitu vilivyofanya aondoke Stars ni kwamba watu walikuwa wanashindwa kusubiria, akaondoka.
Hatuna subra.
Ya wakaja makocha kina Mkwasa, kina Salum Mayanga, hawakufanya vizuri, tunakubali sawa, wakaondoka. Baada ya kuja mwalimu Emenike, Honest alifanya vizuri. Kwa maana gani? Aliingia katika michuano ya AFCON.
AFCON.
Kuingia katika michuano ya AFCON kulikuwa na maana kubwa sana kwetu, kwa sababu hata ukiangalia Uganda ambaye alikuwa giant kwenye kundi letu, sisi kwetu hakuweza kupata alama tatu katika alama sita ambazo alitakiwa azipate, alipata alama moja peke yake, sisi tukipata alama nne, kwa maana ya kutoa sare mchezo mmoja pamoja na kushinda mchezo mmoja. Tena tulitoa sare pale nyumbani kwake.
Mchezo mmoja.
Hii miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vipimo sahihi sana kwa Stars pamoja na mwalimu Amunike.
Amunike.
Anakwenda kwenye AFCON anashindwa kufanya vizuri. Umemwandalia mazingira gani? Unafuzu AFCON baada ya miaka 30, unakwenda unatoka hatua makundi. Obviously mimi nilikuwa naona kwamba hakukuwa na shida kubwa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji consistency ya kufuzu AFCON kwa miaka mitatu ama minne ili tujue kwamba tuna kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya. Sasa tuseme tunatoka kwenye makundi tunakwenda kwenye knockout stage. Tunamuondoa Amunike, anakuja Etienne Ndayiragije.
Etienne.
Kiukweli mimi sijaona kosa la Ndayiragije kwa sababu kazi aliyopewa ya kufuzu CHAN aliifanikisha. Kazi aliyopewa ya kutoka katika ile hatua ya awali ya kufuzu kombe la dunia kwenda katika hatua ya makundi ilikuwa sahihi.
Kwa hiyo wamemuonea.
Ya obvious ni kwamba sijaona sababu ya msingi kumuondoa. Kama target yetu ni kufuzu AFCON na CHAN, sikuona sababu ya msingi ya kumuondoa Ndayiragije.
Ndio.
Lakini kama tuna sababu nyingine ambayo sisi tunayo, basi ni dhahiri kwamba itakiwa iwekwe wazi ili kila mtu ajue kwamba tuna target gani nyingine badala ya kufuzu AFCON na CHAN, kwa sababu ukisema kwamba sisi tuna uwezo wa kwenda kwenye knockout stage, bado mimi naamini kwamba si sahihi, kwa sababu hatujawa na yale maandalizi mazuri ya kwenda sisi huko kwenye knockout.
Isiki Abduli anasema mwalimu Etienne Ndayiragije yeye ameonewa bwana.
Ndio.
Tungempa mitano tena. Wewe hiyo unaizungumziaje?
Kwa mimi bado nimekuwa ni muumini ambaye siamini kwamba makocha wa timu zetu za taifa ni tatizo kuliko tatizo letu sisi tulivyo.
Una kigugumizi.
Yaani
Tatizo sisi, tatizo wachezaji, tatizo serikali, tatizo TFF, tatizo nini?
sisi kama nchi, taasisi, wadau wote, unapomuita kocha wa timu ya taifa unampa hey, unataka nini kwa miaka mingapi?
Mikakati.
Hicho nini amekifanya? Kila siku ni kama vile tunaanza upya. Kila siku tunaanza upya. Kwangu mimi Etienne Ndayiragije ndio kocha pekee ambaye tupo kwenye mashindano matatu tofauti akipigania na yote yuko hai. Aliipigania kwenda CHAN. Nakumbuka tulimfunga Kenya na Sudan.
Ndio.
Tena Sudan tulimtolea kwao Sudan kwa 2-1, tukafunga tukavuka kwa goli la ugenini, si ndio?
La ugenini.
Tumemfunga Burundi kwenda kuwania hatua za kuingia kwenye makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2022 pale Qatar. Tunamtoa Burundi kwa mikwaju ya penalty pia hapa hapa. Kaseja anakuwa shujaa kama ambavyo alikuwa shujaa kwenye mchezo dhidi ya Kenya. Umeelewa? Tupo Chani tumeenda Chani tumepata pointi 4. Mchezo wa mwisho na Guinea kingetokea kitu tofauti na kile, ina maana Tanzania tulikuwa tunabaki kwenye mashindano. Pointi 4 tena tukiwa katika hali ambayo watu wengi hawakutegemea.
Ndio.
2009 chini ya Marcio Maximo hatukushinda hata mchezo mmoja. Nakumbuka tupata sare, Sajuma anafunga goli la penalty, tunarudi nyumbani. Lakini bado pia huyu ukimtizama Etienne Ndayiragije alikuwa taratibu anaanza kuingiza sura ambazo hatukuzizoea kwenye mpira wetu kwenye njia nzuri, hasa vijana.
Sura mpya.
Tazama alivyokuwa anafanya selection ya vijana kutoka KMC, Gwambina, team na Mungo, timu ambazo vijana wengi hatukutegemea, lakini anakuwa anatengeneza sura nzuri sana ya nchi na mpira kwa umri na chaguo lake.
Namungo,
Kwa sababu muda sio rafiki sana, mimi naamini tatizo letu halipo kwa makocha watu tunawapa timu za taifa. Tatizo letu ni sisi tuna mpango kazi wa miaka 10 wa mpira ya nchi hii. Soka la vijana likoje? Huyu Kim anamzungumza, alipewa nafasi ya kuandaa wale kina ile tunakwenda Gaboni, ile kina Kabwili yao.
Ndio.
Ni mkono wake, kina Mudathiri yao, kina Shuaboy, ni miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye mikono yake.
kina Yohana,
Lakini tukaona wewe anatuchelewesha, tukaondoa tukamleta mtu mwingine. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi naamini makocha wa timu za taifa hasa Etienne Ndayiragije hatukufanya maamuzi sahihi. Nafikiri tulipanic ama tulipaliwa na matokeo ya Chani, tukizani sisi Chani tulikuwa tunastahili kwenda hatua inayofuata na kuchukua kombe. Wakati huo ni uongo mweupe, hatutaki kuambiana hivyo.
Tulikuwa tunaenda kushiriki.
Tumecomplain wengine kwamba sema sababu ni selection ya kikosi.
Uongo mweupe da.
Yaani leo hii selection ya kikosi labda kaachwa Metacha Mnata golikipa namba 2 na namba 1 wa Yanga Shabalala kaachwa sijui na nani, ndio tunasema hiyo ni sababu ya kuondoa makocha.
Kaacha Shabalala na watu waliongea, sio mchezo.
Basi nchi nyingi sana wasingekaa na makocha. Watu wamemwacha Romario akaenda na Gaucho, mtu mdogo akachukua kombe, Scolari Brazil.
hata World Cup si
Kwa hiyo
Si wamechukua kombe?
aliachwa Reus akaenda, wakaenda na yule Brandt German.
si ndio hiyo? Kwa hiyo mimi ninachoamini sababu zetu sio za kisayansi ya mpira, sababu zetu ni sayansi ya siasa sana, propaganda. Tunataka tumuondoe mtu tumweke mtu kwa minajili hiyo. Ukitaka kuridhisha Watanzania wote, watu wa TFF watafukuza makocha kila siku.
Labda nini tufanye kwa Blue, nini tufanye ili sasa ile fukuza fukuza, yaani unajua na mwanafunzi unavompa kila siku mwalimu mpya nao ajue alishike lipi aliache lipi.
Yeah, obvious kwanza lazima tuwe na target.
Ndio.
Yaani tujue kwamba tunahitaji nini.
Kwa muda gani?
Kama tunahitaji kufuzu AFCON na kufuzu CHAN, alafu basi nadhani hao makocha ambao tunawapata wanatupeleka huko wanastahili.
Chani. Ndio.
Lakini kama target yetu sisi ni kutengeneza kikosi bora ambacho kitadumu kwa miaka 10 ama 15, kwamba tunahitaji makocha wenye vision kubwa sana kwenye soka la vijana. Kama tunahitaji timu ambayo inaweza ikafanya vyema katika michuano, sio kufuzu tu, yani kuingia kwenye knockout stage hadi finali na kuchukua ubingwa.
Ndio.
Tunahitaji pia makocha wenye vision kubwa kwenye soka la vijana, kwa sababu kwa aina ya wachezaji wa sasa hivi wa Tanzania hawa watu wazima ni kwamba ndo wanakwenda kuishia, kina Erasto Nyoni wanakwenda kuishia. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji vijana kina Kevin John hawa ambao wanatengenezwa ni wachezaji ambao wanaweza wakatupa matokeo ya miaka mingi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo cha kwanza lazima tuwe na mkakati kama anavyosema Isike, tukiwa kama taifa, tukiwa na mkakati ambao utatuonyesha sisi kwamba tunakwenda wapi na tunahitaji nini, basi mimi naamini hata njia ya kumpata kocha ambaye atakuwa anaturidhisha itakuwa ni jambo rahisi.
Ndio. Itakuwa rahisi.
Tunawania kufuzu AFCON, tuko hai, tuna pointi 4. Aleju yetu na pointi 6. Tuna pointi 4 ndio.
Kwa kuna tofauti ya point 2 hapa.
Equatorial Guinea wana pointi, tumemfunga Equatorial Guinea, tumedraw na Tunisia, si ndio?
Guinea na pointi 6.
Guinea ana pointi 6 wakati Tunisia ana pointi 10, si ndio? Kwa hiyo hata hiyo kufuzu AFCON ya pili pia bado tena alikuwa bado mikononi mwetu ana kitu ameshika. Na kibaya zaidi mwezi wa 3 kwenye tarehe 20 tunacheza na Equatorial Guinea, tunacheza baada ya siku 7 tunacheza na Libya.
Ndio. Mwezi wa 3.
Tunafukuza kocha. Huu mwezi wa 3 tunasemekana Kim Poulsen anapewa timu. Kama anapewa timu Nero afanye maamuzi haraka, wampe timu kocha mpya.
Leo mwezi wa 2.
Mwezi wa 3 kesho kutwa tuko kwenye mpira. Tuna mechi mbili za muhimu kuliko watu wanavyofikiri. Hivyo chelewa chelewa.
Sawa. Tutakutamana sisi wako.
Asante.
Tuachana na haya, tuna moja kwa moja kwenye VPL, ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo leo bwana Mbeya City anamkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Isiki, mbona unacheka? Tuanzie kwako.
Moja kwa moja nacheka kwa nafasi moja.
Unacheka nini? Unacheka nini Isiki? Au unakumbuka ndugu zako waliokuwa Mbeya?
Nacheka kwanza ndugu zangu walikombea moja mbili, lakini pia najiuliza maswali. Unajua Yanga anaongoza ligi, hajapoteza mchezo wote na pointi 44 kama sijakosea.
Ndio.
Na kwa sasa hivi Mbeya City kuna nafasi ya mwisho na pointi kama sikosea 15. Baada ya EF kushinda na Ruvu amekwenda mpaka nafasi ya 17 kama sijakosea, akiwa na pointi karibu 26.
Ndio.
Maana yake Mbeya City ili afufue matumaini yake ya kubaki, zinashuka timu 4 kikanuni, 2 zinacheza playoff.
Amfunge Yanga leo. Ndio.
Maana yake timu 6 haziko kwenye maisha mazuri ya hivyo.
Playoff.
Japokuwa zile mbili zinabaki kwenye playoff, lakini playoff huwezi jua.
Playoff kama jihadi.
EF kamuondoa mbao, si ndio?
Sio mchezo.
Lakini naiona Mbeya City Inabidi wajitoe zaidi ya kawaida ili wapate angalau pointi 1 ama pointi 3. Lakini naamini Yanga matokeo ya Simba jana Kongo pia inaweza kuwa ni sehemu ya wao kumvamia yule Mbeya katika hali ya haraka sana.
Na ndio maana ulikuwa unacheka sasa, nishaelewa.
Nilikuwa nacheka kwa sababu najua Yanga na Simba ni watu ambao hawapendi kuzodoana. Sasa mashabiki wa Simba wanawazodoa sana.
Wote wanataka kutrend.
Mashabiki wa Simba wanawazodoa sana mashabiki wa Yanga, na wao ili walipe kisasi inabidi leo wampige Mbeya City, au sio?
Kwa hiyo unamuonea sana huruma.
Lakini athari ni moja tu, nimeambiwa na wenzetu ambao Abu Ramadhani pamoja na Jizo wako Mbeya, kama watafuatilia mchezo wao, wameniambia kumenyesha mvua takriban masaa 8 jana.
Jeez. Subhanallah.
Sijajua uwanja leo uwanja utakuwaje. Utakuwa ni kama vile Yanga na Prison au la. Kama uwanja hautakuwa rafiki, mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga. Ila kama uwanja utakuwa ni rafiki, naamini Yanga hata kama inamkosa Saido Ntibazonkiza bado itakuwa na uwezo wa kujaribu kupata kitu. Ila mchezo mzuri.
Abdul, tunaitazamaje game ya Mbeya City na Yanga? Kama tunavyoambiwa kuna mvua ambayo imenyesha takriban masaa 8, Yanga wanamkosa Saido. Unatazamaje game hii leo?
In football kwanza lazima tuelewe kwamba timu yote ambayo inakuwa juu, lakini kuna timu ambazo zinaziacha chini kwa alama chache, yule timu inayokuwa juu inakuwa na pressure kubwa sana. Ni ngumu sana ku maintain ama yani ku maintain ule ubora wako kila siku.
Ndio.
Lazima tuelewe, na kadri ambavyo mechi zinaongezeka kwenye ligi ndivyo ambavyo ushindani unaongezeka, kwa sababu ndo duru la salama ambalo kila timu inataka kujinasua kutoka kwenye relegation zone, lakini kila timu inahesabu kwenye ubingwa. Ukiangalia jinsi ambavyo Yanga wanacheza, mipango ya mwalimu Kaze, unaona kabisa kwamba kuna asilimia nyingi za kupata matokeo, ingawa football haiko hivyo, kwa sababu kila timu inakuwa inaingia na approach yake.
Ina mipango yake.
Mimi kitu cha kwanza ninachokiangalia kwamba mwalimu Kaze ndo ambaye anaweza akawa ni muumini wa kwanza ama mtu wa kwanza ambaye anaweza akaifanya mechi kwa rahisi ama ngumu, kutokana na aina ya selection ya wachezaji wake na aina ya approach yake. Lakini pia ukiangalia nafasi ambayo Yanga aliyopo na utofauti wa pointi zake dhidi ya Simba, unaona kabisa kwamba wataingia kwenye mchezo wa leo wakiwa pia wana pressure, kwa sababu gap ya alama 5 nadhani walizokuwa nazo dhidi ya Simba, wakati ambapo Simba ikiwa na mchezo mmoja mkononi, unaona kabisa kwamba ikiwa Simba atashinda watakuwa na gap ya alama 2 peke yake.
Mbili.
Kwa hiyo kitu ambacho nakiona ni kwamba Yanga wataingia na pressure ya kuhitaji kupata matokeo vyovyote iliyopo ili waendelee ku maintain ile gap ya alama walizokuwa nazo dhidi ya Simba. Kwa upande wa Mbeya City wako nafasi ya mwisho na buruta mkia. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo naamini kwamba wataongeza userious.
Watataka kujinyanyua.
Wataongeza userious ili kuhakikisha kwamba at least wanaendelea kupunguza ile gap, kwa sababu alama walizoachana pia sio nyingi. Kwa hiyo naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri ambao unaweza pia ukaharibiwa na taswira ya jinsi ambavyo mvua inanyesha, kwa sababu ukiangalia miundombinu ya viwanja vyetu vya mikoani unaweza ukajua kwamba nini ambacho kinaweza kikatokea.
Mtihani
Haya bana, tuachane na hayo mtazamaji wa Bona Sports, moja kwa moja tuende katika habari za Afrika. National Ahly wao wameibuka mshindi wa tatu katika kombe la dunia la vilabu baada ya kupambana na Paramount ya kutokea kule nchini Brazil, na mechi hiyo ikiwa imeamuliwa na mikwaju ya penalty 3-2. Twende kwako Isike.
ya kombe la dunia kwa vilabu wanasema, ambapo chini ya FIFA.
Mshindi wa tatu huyo. Alafu tuko naye kwenye makundi.
Mpo naye kwenye makundi wa Tanzania, eh?
Si Simba anawakilisha nchi, kwa hiyo yuko naye kwenye kundi.
Sawa. Ukisema kuwakilisha nchi umeenda mbali sana. Kuna watu hawawakilishwi na Simba. Usilazimishe watu bwana. Kwa hiyo kwanza ni hongera kubwa kwa National Al chini ya Mosimane.
Ndio.
Wanapata na tuzo au medali ya kuwa washindi watatu katika mashindano makubwa kabisa ya vilabu duniani, na kwa kuweza kuwafunga kwa penalty wa Brazil Palmeiras kama sijakosea.
Ndio.
Kwa mikwaju umezungumza hiyo, ukiona National Al wamecheza na Bayern Munich kwenye hatua ya nusu finali, wanapoteza kwa goli 2 za Lewandowski, wanakwenda mshindi wa tatu, wanashinda mbele ya Brazil. Unaweza kujua mshinda mechi yao ya kwanza walicheza na Duhail wale wenyeji wa mashindano kutoka Qatar. Maana katika michezo mitatu waliocheza Al Hilal wamecheza na watu kutoka Asia, Duhail kama sijakosea, wamecheza na watu kutoka Ulaya FC Bayern Munich, na wamemalizana na watu kutoka Brazil ikiwa wao wanatoka barani Afrika.
Al Ahly, Brazil na Brazil.
Unaweza kuelewa kwamba ni wamepata joto zuri. Kwa hiyo wakija kwenye mashindano ya Afrika unaweza kuelewa nini ambacho watakuwa wamepata kama exposure.
Vita vita mura huko.
Kwa hiyo kwangu mimi nakumbuka 2010 TP Mazembe yenye ubora wa kweli kina Tresor Mputu waliweza kufika hadi finali dhidi ya Inter Milan wakafungwa 3-0, Inter Milan ya Samuel Eto'o nakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona timu nyingine ya Afrika imesogea kwenye wigo mkubwa sana wa kidunia. Sasa ramani inaonyesha vizuri kwamba tuna timu ambayo imefika.
Kwa sababu hii ni kombe la dunia la vilabu.
Kwa hiyo hata Raja Casablanca msimu uliopita na wao pia walifika, walifanya vizuri. Kwa hiyo tunaanza kuona mpira wa Afrika umeenda kwenye daraja lingine, lakini kiufupi ni kwamba haya ni mashindano ambayo yanawakilisha kanda za kidunia za kimpira.
Kanda ya Ulaya ambao ndio UEFA ambao waliwakilishwa na bingwa Ulaya ambaye ni Bayern Munich, lakini sisi Afrika ambao ni CAF tuliwakilishwa na National Al, lakini tunakumbuka huku Ocean waliwakilishwa na Auckland City kutoka Austria, lakini Asia waliwakilishwa na wale Hyundai kutoka Japani, lakini tukumbuke Amerika Kaskazini na Kusini wale CONMEBOL na CONCACAF waliwakilishwa na Palmeiras kutoka Brazil na wale Tigers waliocheza finali na FC Bayern Munich.
Al Ahly. Trigger.
Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba ni mashindano makubwa sana ambayo yana sura kubwa na yana fedha nyingi. Kwa mimi National Al na Pitso Mosimane, hongera kwenu.
Haya bwana, lakini tuachane na hayo. Pia mshindi wa kwanza wa kombe la dunia ya vilabu alikuwa Bayern Munich kama walivyotoka kusema hapo, ambapo mechi yao ya fainali walikutana na Tigres na mechi hiyo ilimalizika kwa 1-0, 1-0.
Kwa sufuri.
Tunaitazamaje hii? Na wana makombe 6.
Ndio, wana makombe 6 na sio kitoto.
Sio mchezo. Tunaitazamaje hii bwana Abdul?
Kwa timu kutoka Ulaya si jambo geni kwa sababu miaka mingi ama mara nyingi katika michuano hii timu ambazo zinakuwa zimechukua ligi ya mabingwa barani Ulaya ndio ambazo zinakuwa mabingwa wa ili kombe. Kwa hiyo kwa ukiangalia tu quality of players wa Bayern Munich, ukiangalia na Tigres unaona kabisa kwamba ni tofauti.
Kombe la dunia ya vilabu.
Tofauti sana.
Lakini pia ukiangalia hata aina ya ligi ambazo wanacheza ni tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba ukiangalia aina ya timu unaweza ukaona kabisa kwamba Bayern walikuwa na nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa kama ambavyo walitoa Inter Milan, kama ambavyo walitoa Liverpool na timu nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba they deserve kushinda kwa sababu ya aina ya kikosi walichokuwa nacho, aina ya timu waliokuwa nayo na aina ya ligi ambayo wanatoka.
Wanashindana.
Yeah.
Na labda cha kuongezea hapo, kama kuzungumza hii mashindano toka 2007 2000 huko ilipoanza miaka karibu 17 imepita.
Ndio.
Madrid kachukua mara 4, ndio mtu alichukua mara nyingi zaidi. FC Barcelona mara 3.
Sawa.
Nadhani timu pekee ambayo ilikuwa imekosa kutoa kutoka Ulaya kwa miaka karibuni ilikuwa ni Chelsea.
Chelsea ambayo
Yeah, walifungwa na wale wa Brazil.
walifungwa na Brazil, ambao hata Manchester ilifungwa, iliwahi kufungwa finali moja na Brazil kama sikosei, Sao Paulo Vasco da Gama.
Yeah.
Lakini unaweza kuelewa kwamba Ulaya wanaitawala sana hii mashindano.
Yeah.
Madrid kachukua mara 4, Barcelona mara 3, Liverpool mara 1, Inter mara 1, AC Milan mara 1.
Ndio.
Umeelewa? Liverpool pia si ndio kachukua, na sasa hivi ni FC Bayern Munich kwa takriban mara 17.
Bayern Munich.
Mashindano haya yamechukuliwa takriban mara 13 au 14 na timu kutoka Ulaya. Hii inakupa tafasiri wa Brazil wamechukua mara 2 mara 3. Kwa tafasiri timu za Asia, Afrika zimekuwa zikitaabika sana, lakini ligi ya Ulaya ina deserve kutawala mashindano haya kwa quality aliyozungumza, lakini pia ligi hadhi pia inatosha kusema kwamba Ulaya wana jambo la kujivunia kwenye mashindano haya.
Wanautawala sana. Haya bwana, hayo ni maneno matamu kabisa kutoka kwa wachambuzi Sports Lady Salma Rashid Muhombo sambamba kabisa na Abduli na Isike. Chochote kwa kumalizia kwa upande wa kimataifa kabla hatujaenda kwenye sindano ya moto. Hivi unajua kama Isike ni daktari?
Sana sana. Hiyo kama hajui shauri yake sana. Mimi cha kumalizia kwa upande wangu labda naweza kusema tu nimefurahishwa na msimu bora sana wa FC Bayern Munich, makombe 6 ulizungumza, si ndio? Nikikumbuka 2009 2010 FC Barcelona kama sio 10 11 chini ya Pep Guardiola na yenyewe pia ilichukua makombe 6.
Ndio.
Nafikiri sasa hii ni klabu ya pili kufikia kwenye makombe 6 kwa msimu mmoja.
Inachukua makombe yote yanayoshiriki.
Ni kitu kikubwa sana UEFA. Unajua mtu kachukua ligi yao, kachukua Super Cup, kachukua makombe sijui DF Pokal, makombe ya ndani na hili hapa. Inadhihirisha kwamba FC Bayern chini ya Hansi Flick ambaye alionekana kuchawa. Unajua chawa fulani tu, lakini ndo anaandika ramani, jina lake litapigwa muhuri mkubwa sana katika mioyo ya mashabiki wa klabu ya Bayern Munich.
Bayern Munich.
Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri, na wanasema Hansi Flick ana makombe 6 akapoteza michezo 5 tu katika michezo yake 68.
Makombe 6.
Makombe 6 afu mchezo alopoteza akiwa na Bayern 5 tu.
Sio mchezo.
Kwa hiyo ana makombe mengi kuliko michezo alopoteza. Sasa ukisikia wakulungu wanakuambia maneno hayo, maana unajua kwamba Hans Flick ana bahati, pia ana kikosi nafikiri bora pia, ukizingatia pia swala la corona, timu zingine nyingi zimeathiriwa sana, lakini yeye kikosi chao kime maintain sana ubora wao. Hii na kwangu mimi nafikiri ni kitu kibora sana kwa Hans Flick na vijana wake FC Bayern Munich chini ya Lewandowski.
Sawa. Na amechukua tuzo ya mchezaji bora.
Kabisa. Hii ndio maneno yake kujidai Lewandowski haachi kitu.
Kwa kumalizia kwako Abdul.
Mimi naweza nikasema bahati mbaya ama kitu pekee ambacho kimefanya tusimtendee haki Robert Lewandowski ni kutokuwepo kwa tuzo za Ballon d'Or, kwa sababu mwaka huu bila hata kupepesa macho alikuwa na deserve kufanya na kitu ambacho alikuwa amekitafuta kwa miaka mingi. Mwaka huu ndo alikuwa na deserve, lakini mwisho wa siku amekikosa.
Kuchukua tuzo.
Sasa kusema kwamba msimu huu kuchukua ama kutochukua kunategemea na the way ambavyo ataperform, kwa sababu kadri ya umri unavyoelekea ndivyo ambavyo ubora unazidi kushuka chini, hususan katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Pekee ambacho kinaweza labda kikamfanya akafanya vyema tena msimu kwa msimu ujao wa Ballon d'Or ni kuendelea kufanya vyema kama ambavyo amefanya last season. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho kimefanya dunia isimtendee haki Lewandowski.
Haya bwana Isike, tupeleke kwenye chumba cha sindano.
Kwa chumba cha sindano bwana, hamna shida. Ngoja kwanza nipigie mtu alete sindano.
Daktari toka Bona.
Bwana nesi wangu kutoka Mbeya naomba alete sindano kwanza bwana, nimchome mtu hapa.
Yaani ili mradi tu.
Bwana. Sasa bwana, kuna kitu kimoja hapa inabidi niongee na Salma Muomba pamoja na Abdul Dunia hapa. Bwana, tunaelekea Valentine Day, si ndio? Kilele cha Valentine Day hiyo siku ya kesho, si ndio?
Nilishasahau.
Sasa Wakulungwa bwana wanasema Wakulungwa sio mimi, Wakulungwa wanazungumza kumtani kwamba bwana baba katoka kaenda kutafuta, baba kaenda kutafuta zawadi ya Valentine Day sasa.
Baba gani?
Na ukiangalia huko nyumbani watu wameenda kununua mchele. Kwa hiyo ishara kwamba wanajiuliza sasa hivi hata chakula chetu ni chakula chao, inabidi kiwe wapate mtu wa kuonja, sio na bodyguard tu, wawe hadi na mtu wa kuonja chakula chao. Kama wanaweza wakawekewa sumu. Kwa hiyo Wakulungwa wameenda kununua zawadi ya Valentine Day huko nchini Kongo, lakini huku nyumbani wameacha kuna mtu kaenda kununua chakula, kaenda kununua mchele kwa ajili ya Valentine Day, lakini Wakulungwa wanasema hichi chakula hatuwezi kula bila kupata mtu tester. So bodyguard wa kutulinda, kwa kuna bodyguard wa kuonja chakula pia, kwamba kina sumu kina sumu, kwa maana yote inawezekana kwamba wakaonekana watu wengine wakaumia na wakawekea watu wengine sumu.
Testa.
Yaani maneno ya mitaani na vijiweni kwenye kahawa huku, kuna mtu kaenda Kongo bwana.
Yaani wewe una matatizo sana.
Kwa nini? Kwa alafu nazoea kuna mwingine, kuna mama akaenda kununua mchele sokoni.
Tena kununua mchele.
Sokoni.
Alafu anatafuta mtu aje kumuonjea.
Yule baba anasema nikirudi Dar es Salaam.
Sasa mama Yesu ndo mpishi, inabidi apike aonje.
Hapana, baba anasema hapana, mama na visa vingi, anaweza sumu kidogo.
Utamtafutaje mtu? Isike nipike mimi nimuite Abduli aonje.
Kwa hiyo baba anasema atakuja na zote zawadi ya Valentine Day ya goli 1-0 kule Kongo, lakini huku nyumbani anaomba apatiwe mtu wa kumuonjea chakula. Sio panya, mtu kwanza. Akifa huyo mtu, yeye hali. Asipokufa huyo mtu ndo anakula chakula. Hadi maneno ya kujitamba ya mashabiki wa klabu ya Simba kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya mtanange wa jana wa AS Vita kwa goli 1-0. Hiyo ni sindano ya moto, chukua.
Asante. Bwana Sports, mpaka kufikia hapa sisi tukwambie hatuna la ziada. Umepata mengi kabisa kuyasikia kutoka kwa wachambuzi. Tumekuletea mengi mengi na mengi, lakini wewe ambaye unatutazama fanya kitu kimoja tu, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho huwa tunakuletea huko duniani. Sports Lady Salma Rashid Muhomba sambamba kabisa na mchambuzi mgeni Abdul, bila kumsahau mchambuzi wa zamu Isike El Capitano. Lakini kwambie usiache kutufuatilia kwa sababu tuna mengi mengi kutokea kule walipoenda kununua mchele.
Sokoni.